Tumesema kwa makusudi tuje tujionee hii hali. Mheshimiwa Sheha pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Afya, hali tumeiona kwa pamoja na hali haijaturidhisha sote, ukizingatia sasa nini ili mnalitaje ziwa au bwawa, ni bwawa au sio?
Sawa sawa. Bawa tu. Bawa.
Ukizingatia bwawa letu tunalolitumia haliko safi, na kama mnavyoona vinyesi vipo, na tumejionea kwa macho yetu ng'ombe yule pale anaingizwa, lakini wakati huo watu wanachukua haya maji kwa ajili ya matumizi, na tungekuwa tunatumia hivi ikiwa tuna shida ya maji, lakini tumeona maeneo maji yanatoka miferejini, lakini huu utamaduni ambao jamii wameuzoea, basi mimi kama mkuu wa wilaya hii ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya kwa kushirikiana na wenzangu wataalamu hawa kutoka Wizara ya Afya, bwawa hili leo tunalipiga marufuku lisitumike, kwa lengo pia la kuwasaidia jamii yetu, kwa sababu hawana mwingine wa kuwasaidia isipokuwa ni sie.
Ya matumizi sawa sawa. Sawa sawa.
Hii timu hii iliyopo hapa ndo wasaidizi wa jamii hii
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
ya inaitwaje Uwandani, ndio sie wa kuwasaidia jamii hii ya Uwandani.
Uwandani.
Kwa hiyo niombe kwa mashirikiano yetu, tena bila muhali Sheha.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Unaambiwa siku zote ukiwa na muhali basi huwezi kumlea mwana.
Mtoto kweli.
Kwa hiyo tumia wajumbe wako ulionao katika shehia, lakini wenzangu wamekuambia kama wapo wale CHW wataweza kukusaidia wale.
CHW. Sawa sawa.
Andaa mikakati, na mimi niseme tu, uteke mkuta anatumia maji niletee, nitamwita kule
Ndio. Asante mheshimiwa. Nashukuru.
ofisini. Kwa hiyo niombe kwa mashirikiano yetu ya pamoja tuhakikishe kwamba wananchi hawa hawatumii maji. Maji ni machafu, yatatuletea athari iliyo kubwa, na kama unavyoona ule uharo mkali upo hapa.
Upo sawa sawa kweli.
Daktari katuambia pale kwamba kwa siku anapokea wagonjwa 5 wanaoharisha ni wengi mno. Wale wanaharisha kwa nini? Kwa kutumia maji haya machafu. Haya maji ni machafu, maji si salama. Wataalamu wa afya washatuambia sisi wajibu wetu kutekeleza.
Utekeleza. Sawa.